So wasalimie.
Asante sana wakazi wa Kajiado. Leo nimekuja hapa kumsindikiza party leader wangu kusherekea chairman wetu, na mengi yamesemwa juu ya chairman, na sisi kama chama tutafanya kazi na yeye. He is a quality leader. Huyu ni kiongozi ambaye anaweza ongoza hata taifa letu siku za usoni. Jambo la pili, leo nimesikia party leader akisema uongo za Kasongo. Amesema uongo zote, huyu jamaa amedanganya. Sasa mimi nasikia in 2027 Kasongo ameanza kutafuta uongo ingine. Alidanganya mama mboga atawainua, hajawainua. Sasa anapanga kudanganya wamama ati mkimchagua tena wamama wakienda kuzaa hawatakuwa nasikia uchungu. Huyu jamaa ni muongo kabisa. Lakini mimi ningependa kuambia Wakenya, mimi nimeona hii siasa ya Kenya. Huyu Kasongo sio mtu wa kuendea na mkono mmoja. Na nimetazama, nimeangalia wale viongozi ambao wanasimama urais. Yule mtu ambaye ako na nguvu, yule mtu ambaye ako na muscles, yule mtu ambaye anaweza peleka huyu Kasongo nyumbani, ukiangalia kwa hao wanaume wote ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi tunaunga mkono Rigathi Gachagua, yeye afike kwa debe, aende ang'atue William Samoei Ruto. Jambo la mwisho, sababu party leader wangu ako hapa, ningependa party leader uingilie maneno ya insecurity ya jamii hapa Kenya. Ile maneno inafanyika kule Garissa ni maneno ambayo William Ruto anataka kuleta vita kati ya wale watu wa Garissa na Wakamba, na hiyo vita itafika hapa Nairobi. Anataka kuleta hiyo vita ndio a-postpone elections. Tungependa kuambia William Ruto, Wakenya hawatapigana. Wakenya ni jamii moja. Hata ufanye nini, kura itapigwa next year. No postponement of elections. Otherwise, asante and thank you the party leader for giving us leadership in our party. Thank you.
Thank you very much. Asanteni sana, Mungu awabariki sana watu wa Kajiado.
Asante sana. Tumesikizana watu ya Kajiado. Tumeshukuru sana kwa ukarimu wenu. Tutakuja tena. Mtakuja kunite.